Ayubu sura ya 30 mstari wa 8, Biblia inasema wao ni wana wa wapumbavu,
Wao ni wana wa wapumbavu, naam, watoto wa wahuni,
naam watoto wa wahuni, walifukuzwa kwa mijeledi watoke katika nchi.
walifukuzwa kwa majiledi watoke katika nchi. Eti kuna wana wa wapumbavu, eti kuna watoto wa wauni. Alafu tunakubaliji kuwa na watoto wa wauni? Na wewe unakubaliji kuwa muuni? Na wewe mtoto unakubaliji kuwa muuni na mwana wa mpumbavu? Watoto wanachanwa njia zao, wanalawitiwa. Uhuni unaendelea kusambazwa na shetani. Dunia inalia kilio cha uchungu. Leo nchi zilizoendelea, mtoto anabadilisha jinsia mpaka aenda kufanyia operation. Eti mtoto wa kiume anakuwa mtoto wa kike. Watoto wa wauni wanazidi kuongezeka. Ni wakati wa kukesha, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kulia. Na kama ukiona watoto hao wanapitia haya, wajukuu kama watakuja watapitia magumu mara saba. Kuna watoto wa wauni, Ayubu amewaona watoto wa wauni, na hata leo wauni wako. Mama muuni, baba muuni, kila mtu mchepuke, kila mtu mbea mwongo, na kila mtu ana njia zake mbaya, na watoto wenyewe hawaeleweki. Kwa jina la Bwana tunaikataa hii roho. Sema tunaikataa hii roho. Nyosha mkono wako juu, sema tunaikataa hii roho. Sema watoto wa Iringa hawatabakwa, hawatalawitiwa, hawatakuwa walevi, hawatakuwa wazinifu, hawatakuwa majambazi. Sema kuanzia leo naenda kupokea roho ya maombi ya kuomboleza kwa ajili ya watoto wa mji huu. Kuanzia leo ninainuka kama mlinzi na askari kwenye mji wangu. Sitalala mpaka nimeona usalama wao. Nitafunga, nitakesha, na mimi mwenyewe mzazi sitakuwa muuni. Unajua kuna kitu labda nitakiongea kesho kidogo, nitaongea jinsi damu inavyoweza kupiga uzao. Damu inavyoweza kupiga uzao. Katika yale mapepo nisema kuna mapepo yanayolinda, kuna mapepo yanayoshambulia, kuna mapepo ya kurithi. Mapepo ya kurithi unayafahamu? Yaani kile kilichomuua baba yako ndio kilichomuua mama, na ndio kimeua na wadogo zako wawili, mmebakia watatu. Kile kile kimoja. Kile kilichokuwa kinamtesa baba ndio kimetesa mabinti, ndio kimetesa na wengine. Alafu ukichunguza unaweza kuona kilianza na kwa mababu. Ndio maana Paulo anasema hivi, anasema imani hii Timotheo ulionayo, usizani ni wewe tu. Ilianza kwa bibi, ikaja kwa mama, alafu wewe unayo. Na kama atatokea mtu wa kukata cheni au yale mabaya yanayopita kupitia damu, haya yanawakuta. Lazima atokee mtu aseme. Ndio maana kwenye maombi leo nitakuongoza maombi mengine. Ndio maana kwenye maombi huwa nawapigisha watoto wangu magoti. Ninasema hivi, kisha wapigisha magoti. Wewe njoo, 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 njoo. Njoo my friend. Safi kabisa. Njoo hapa. Naombeaga watoto wangu hivi. Haya maombi utakao yafanya. Unasema naweka hayo mikononi mwa Bwana. Tabia zote mbaya niliwahi kuzifanya baba yake huko nyuma, huyo zisiingie. Alafu nageuka tena hapo. Tabia zote mbaya ambazo kufanya mama yake huko nyuma, huyo zisiingie. Tabia mbaya za mababu na mabibi, nakata cheni. Kama kuna vifafa kwetu, hapa hakuna. Kama kuna ukichaa na kucha, hapa hakuna. Kama kuna roho za ulevi kuona, hapa hakuna. Lazima atoke mtu anayekata ile cheni kwa kutumia jina na damu ya Yesu. Hivi kuna watu wengine leo wanateseka, wanateswa na vitu vile vile vilivyotesa bibi zao, vilivyotesa mama zao.